Kwa sababu sisi tunaheshimu jina la mchungaji, kumbe tuna mchungaji mpuuzi. Tuna mtu ambaye hathamini wasanii wa Tanzania. Ni mpuuzi na lazima apuuzwe. Leo mbunge gani ambaye hata kuwataja hao anaowasema wasanii wa nje anashindwa kuwataja, anasema Fideli Fideli. Ni mpuuzi. Taifa hili la Tanzania tunaongozwa na rais wetu John Pombe Magufuli. Sisi ni wanafunzi wake wa kumsaidia kuhakikisha ulinzi upo, tunafanya kazi kwa bidii, tunalijenga taifa hili kwa pamoja. Na katika vitu ambavyo vinatuingizia mapato makubwa ni Wizara ya Utalii. Lakini Wizara ya Utalii hii tukitumia nafasi ya vipaji vyetu
Inachukua itakuwa inachukua kelele sana.
tunaweza tukahamasisha utalii wa ndani na wasanii pamoja na wananchi wa Tanzania nao waone wapo katika nafasi ya kwenda kutalii katika viashiria vya taifa letu. Kiukweli tuishukuru wizara kupitia Bwana Hamisi Kigwangalla, alitambua umuhimu wa wasanii mbalimbali, sio wa filamu tu, mbalimbali, na akatupa dhamana ya kutangaza utalii wetu wa ndani. Tuliufanya na nyie ni mashahidi, na mwamko ulikuwa mkubwa. Na sasa hivi ukiangalia vijana wengi nao, mwezi wa 12 hapa Dude alikuwa kule, ameona unakosa mpaka magari, watu walivyoamka kwenda kufanya utalii wa ndani, na waendi kufanya bure, wanalipa, wanataka kutalii ndani. Tulipunguza watu ambao ikifika mwezi wa 12 wanachukua familia zao kupeleka nje ya nchi, lakini Watanzania wamekuwa wazalendo katika taifa lao, wanachukua familia zao wanaenda Serengeti, wanaenda Mikumi, wanaenda Ruaha. Anatokea mpuuzi mmoja anakebei tena anadharaulisha sanaa ya Tanzania yenye watu milioni 6. Haoni kama mtaji, na sidhani kama katumwa na chama chake, nadhani akili yake ya kipuuzi ndio ilivyomtuma kusema kwamba tunawapeleka wasanii ambao hawajulikani. Sasa nikijiuliza tu, kati ya sisi hivi leo Asha Baraka na Msigwa, nani anajulikana nchini? Maana Msigwa hata ukimtoa pale nje ya bunge, hata kuna wabunge wenzake hawamjui mpaka aulize swali la nyongeza. Msigwa ukimtoa nje ya bunge pale, wananchi wapite, umweke na Asha Baraka au yeye na Dude, nani wanamjua? Mtu mwenye followers 25 atashindana Steve Nyerere mwenye followers milioni 2? Yule mwanamke ndo anamvuruga, yeye kakaa naye miaka 3, anasingizia tu kila siku. Kila siku bwana Msigwa anasingizia yule mwanamke, nitakujengea, nitakuoa. Sasa kaona atoe ugomvi huo upeleke kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaenda kupeleka ugomvi huu, na ndio maana unamuona hata alivyokuwa ananitamka anataja kwa hasira. Kale ka Steve Nyerere kale. Kale ka Steve, nimemshinda ugomvi wa Sinza, kaupeleka ugomvi Dodoma. Mimi namtahadharisha tu bwana, mwanamke matunzo, asiingize vitu vingine ambavyo sio vya msingi. Sisi kama wasanii, nisome sasa waraka wetu, na ninamuomba sana ajue kwamba kule Sinza hataweza tena kwenda. Msigwa anaongelea Wachina milioni 50, milioni 150 wanaogombewa dunia nzima, na anaacha kuongelea japo 5% tu ya Watanzania ambao tunaweza kuhamasishwa na tukajiwekea rekodi ya utalii sisi wenyewe. Anaizungumzia China. China haijawahi kuchukua msanii kutoka Ulaya kumpeleka China ikatangaze utalii wa China. China wenyewe walijua jukumu lao la kuwa wazalendo katika taifa lao, na ndio anavyotutengeneza sisi rais wetu Magufuli. Leo jamani, huyu mchungaji katoka wapi? Huyu mchungaji jamani, mimi nawahurumia sana Wanairinga. Leo mchungaji eti anazungumzia tuwalete wasanii kutoka nje waje watangaze utalii wetu. Na kati ya wasanii wanaokuja kutoka nje wanakuja juzi Will Smith alikuja hapa. Wanakuja kina Angela Joy, wanakuja kutulipa sisi. Eti sisi tena waziri wetu achukue hela ya kuwalipa wasanii wa nje.
Hajafanya utafiti wa kutosha. Lakini naendelea, ugomvi huu ni wa mwanamke. Ugomvi ni wa mwanamke tu. Msigwa amepaniki, kijana mdogo nimebeba mzigo. Mheshimiwa Msigwa anasahau kuwa kwenye chama chake tuna wasanii ambao jamii ya Watanzania imehamasika nao kukubali kuwapa dhamana ya kuwakilisha bungeni. Anasahau kwamba kuna wasanii wamehamasika kwenye chama chao, wapo. Amesahau hilo. Msigwa kupitia kauli yake leo jana bungeni anaonyesha kutubagua na kutugawa wasanii Tanzania, na pengine anatupa taswira wasanii Tanzania tunavyotazamika na chama anachokiwakilisha. Msigwa ametuweka katika fungu gani wasanii wa Tanzania? Ukweli ni kwamba nafasi yako ya utumishi wa Mungu hutoshi. We ni mbaguzi. Na mwisho, Msigwa ametutisha na kututia hofu wasanii wa Tanzania. Iwapo chama unachokiwakilisha kikipata nafasi ya kushika madaraka ya nchi hii, tutaruhusiwa hata kuwasalimia, hata kusalimiana kwa lugha unayotumia kushambulia wasanii Tanzania. Ilikuwa ni kama anaongelea kitu kisicho na thamani yoyote kwenye jamii yetu. Ukweli ni kuwa Msigwa umeonyesha kukusudia kuwatenganisha wasanii wa Tanzania na haki zao mbele ya viongozi wao. Msigwa tunatamka tena, viongozi wetu, chagueni maneno ya kuongea bila kuleta ishara ya ubaguzi na kugawa hisia za watu. Vijana wengi nchi wamejiajiri na sekta hii japo haijarasimishwa rasmi, lakini hawahitaji na wala hawahitaji kuona hawana thamani mbele ya viongozi wa nchi yao. Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla yuko sahihi, na hayo mengineyo yaliongea ni mambo tu madogo madogo ambayo wizara itafanya pale itakapoonekana inafaa. Wasanii wa Tanzania wana haki ya kushirikishwa, kutangaza, kuhamasisha jamii ya Tanzania bila kubaguliwa. Tunaomba tumpe Mheshimiwa Msigwa na tunamuomba Mheshimiwa Ndugai. Tunamuomba Mheshimiwa Ndugai Spika. Spika ni rafiki yetu, ndugu yetu, anajua umuhimu wa wasanii Tanzania. Na tunamwomba Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla asikate tamaa na sisi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatangaza utalii wetu wa ndani. Tumpuuze mtu anayegombana na Steve Nyerere kwa sababu ya mwanamke Sinza. Na ndio maana ulikuwa mnaona katika ile anataja bungeni mule kwa hasira, ni kwa sababu tu asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini kikubwa zaidi nataka kumwambia Msigwa leo hii, ndugu zangu, Msigwa ukienda pale Iringa sikuna Ruaha ile. Lini Msigwa alishafanya hata nguvu kazi ya kuitangaza Ruaha? Lini niambieni? Msigwa imeletwa ndege ya Dar Iringa. Lini alishawahi hata kusifia ndege ya Dar Iringa? Ndio mumuone huyu mtu ana matatizo. Lini? Iringa tuna matatizo. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, mimi Mhehe. Leo Iringa tuna watoto wanakaa chini, tunadaiwa karibia madawati 3000. Lini? Nitajieni kitu kimoja ambacho Iringa Msigwa kakifanya. Msigwa hajawahi kupaka hata rangi tu choo cha shule. Rangi tu choo cha shule Msigwa hajawahi kupaka. Msigwa mtaji wake maneno na visuti tu. Leo maendeleo yote yanayofanyika Iringa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Afya ya mama na mtoto, elimu bure, sijui tumeelewana bwana. Mazingira ni ilani. Yeye kazi yake akija pale tu kusema tu nani mbaya, rais hafai, rais hafai, rais hafai. Ana porojo tu. Watanzania tumechoka porojo kama za Msigwa. Yeye kazi yake kumtaja Steve Nyerere tu mule ndani bungeni. Kale ka Steve kale, kumbe tunagombania bibi Sinzamoli. Ndio ukweli. Na mimi nawaambia ndugu zangu wasanii, wala tusihangaike nao. Ila tunampa muda, na kakaangu Duda atazungumza, Dango wa Shabaka hapa atazungumza. Tunampa muda. Hapa tumekuja wachache tu kuwasemea wasanii milioni 60. Tunampa muda afute kauli yake. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Sisi kwa nafasi zetu, mimi huwezi kunilinganisha na Msigwa.
Mimi ni gorofa ya 64, Msigwa gorofa ya pili. Ipi ndefu? Msigwa ni kama nyanya chungu. Yaani mimi namfanisha ni mtu wa ovyo ovyo tu. Anaongea afanye utafiti. Anaenda kuongea vitu vya ovyo kabisa Msigwa. Alafu anajiita mchungaji. Hivi kuna mchungaji gani mfupi vile? Kuna vitu vingine vya aibu. Mbunge unaenda kuongea vitu eti kwamba wasanii hawataki kutangaza wasanii. Mimi ukienda Kenya nipo, Rwanda nipo, Uganda nipo, Tanzania ndio kabisa. Unanifanisha na Msigwa ambaye akitoka hata nje ya bunge hamna mtoto anayemjua. Tutembee posta hapa, mimi naye nani atapigwa picha nyingi? Ni kitu gani alichokifanya Iringa Msigwa kikawasaidia wananchi wa Iringa? Ni kitu gani? Nionyesheni kimoja. Ni kitu gani? Hajawahi kufanya kitu cha maana Iringa. Ye kazi yake akiingia tu amebeba mabomu, anasema anaenda mabomu mengine hayateguliki hivyo. Sisi tumefanya kazi kubwa sana katika utalii. Leo unapomwongelea huyu jamaa alifika kileleni kama msanii. Alifika katika mlima Kilimanjaro mpaka juu. Leo unambeza mpaka huyu. Na wasanii ndugu zangu, napaza sauti kwa wasanii wote. Watu kama Msigwa tusiwaache, wanatugawa. Wanatugawa wasanii wote. Naomba kusema watu kama Msigwa wanatugawa. Na hawatugawi kwa kutujenga, wanatugawa kwa kutuharibu. Tuko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kuungana na serikali ya awamu ya 5 kutangaza utalii wetu kupitia vipaji vyetu. Tunatoka kwenye mitandao yetu, tuna watu karibia milioni 60, milioni 30. Sasa hivi dunia ipo kiganjani. Tunaanza kuposti utalii wetu Serengeti, Ngorongoro. Anatokea mpuuzi anaitwa Msigwa, anataka kutukatisha tamaa. Kisa ana ugomvi na Steve Nyerere wa mwanamke Sinza Mori. Haiwezekani. Karibu Dude.
Naitwa Kulwa Kikumba almaarufu kwa jina la Dude. Mimi ni balozi wa hiari wa utalii, kwa maana kwamba mimi ni moja kati ya watu waliofika kilele cha mlima wa Kilimanjaro ambao hata Msigwa hajawahi kufika hata getini. Labda nipende kuzungumzia kwamba tumedhalilishwa, na hatujadhalilishwa wasanii peke yetu, tumedhalilishwa wana michezo mpaka nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu tulikuwa wote na tulipanda wote. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari pia mmeonekana ni wapuuzi tu ambao hamkufanya lolote, licha ya kwamba mmetangaza sana hichi kitu kwenye vyombo vyenu vya habari, jinsi ambavyo watu wamehamasika mpaka leo hii utalii wa ndani umeongezeka kidogo na umeongeza.